Ameyasema hayo wakati anakagua maendeleo ya ujenzi wa nyumba hizo zilizogharimu zaidi ya shilingi milioni 500 zilizopo eneo la Magogo, halmashauri ya mji Geita, huku akiwahimiza mapolisi watakapoanza kuishi kwenye nyumba hizo kuwa watunzaji.
Ni muda mrefu, deadline ilishakwisha. Kwa hiyo nimepita kuona hizo nyumba zimefikia wapi, na kwa vile mmeniahidi kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 askari watakuwa wameingia, mumeet your target. To meet your target, kwa maana kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 askari waingie kwenye nyumba, na hasa zile nyumba ambazo tulitoa fedha za kwenye tuzo na tozo. Zile za wadau ambazo ni chache mnasema si haijaisha, hiyo tutajua namna ya kuimalizia. Lakini zile ambazo tumetoa fedha, tumempa mkandarasi, mhakikishe kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 askari wanaingia. Sawa Deputy Commissioner? Sawa Kamanda? Tusimamie hiyo. Otherwise kama kuna jambo ambalo ni la ujanja ujanja, tupeane taarifa tuweze kuchukua hatua. Wote wanasema kitunze kidumu. Hizi nyumba zimejengwa, watazitumia, ni vizuri wanapoziacha wakistaafu, wanaacha nyumba zikiwa nzuri ili kuwe na mwendelezo wa hizi nyumba. Kuliko unaingia kwa nyumba unaanza kuweka mabango, unaweza kupiga misumari. Nasema huyo ni upungufu wa weledi katika kazi zetu za kila siku.
Hapa Magogo, halmashauri ya mji Geita, Mariam Shabani, EATV.